Wakienda Dar es Salaam wavimbe miguu, wasifanikiwe, vitu vyao visiende. Sasa wewe si haujui, wewe umekuja kuzaliwa baada ya mababu kadhaa na ukajikuta umekuja Dar es Salaam kwa sababu ya mishemishe. Ulishasahau kama kuna neno lishatamkwa huko, lishatamkwa huko nyuma. Na one of the thing naongea ni pamoja na wewe. Mizimu ya kwenu haitaki uweze kuishi da. Inakupinga, inapinga vitu fulani kwa habari yako. Sijui kama iliwahi kutaka kufunguka mlango wa wewe kwenda Dodoma au la. Iliwahi kufunguka mlango huo?
Dodoma.
Dodoma. Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Kazini.
Ulikuwa unaenda kazini.
Alikuwa anataka kuhamishwa.
Ulikuwa unataka kuhamishwa. Ikaharibika. Sasa let me tell you, mizimu ya kwenu ilishaweka laana fulani. Kuna laana fulani ipo kwenu ya kutokukubali kufanikiwa ukiwa Dar es Salaam. Kuna mtu wa kwenu vizazi vilivyopita miaka ya nyuma sana aliwahi kuja miaka ya nyuma huku.
Ni kweli anasema.
Sijui kama unanielewa.
Ni kweli anakuelewa.
Unanielewa vizuri? Huyo ndugu yenu alipokuja akapata matatizo, ni kama alipotea something, kama alipotea ikujulikanaga yuko wapi mpaka leo, na ni miaka ya nyuma. Sasa baada ya kile kitu watu wakaenda kuyaulizia mizimu. Mizimu ikaelekeza kwamba leteni sadaka, toeni sadaka tuachilie masharti. Walipotoa sadaka, eti mizimu ikasema basi kuanzia leo mtu yoyote asiende huko kukanyaga, kwa maana kulipoteza ndugu zenu. Kwa mtu yoyote katika familia yako kwako akikanyaga Dar es Salaam, vitu haviwezi kumwendea. Ataona vinaenda sawa, lakini haviendi. Kwa sababu muda wakati unaingia niliona mguu wako umeshikwa. Oh. Mguu wako umeshikwa. Kuna nyakati ulikuwa ukiamka unakuta ganzi si ganzi, maumivu si maumivu, lakini kama mguu wako umeshikwa, ulishakamatwa rohoni. Walikuwa wamekamata hatua zako, miguu inakaza.
Inakaza sana.
Mungu anakufungua leo katika jina Yesu. Hiyo ni kesi ya mizimu. Mungu anataka kukusaidia.
Amina.
Nimeona miguu yako inakazwa, inakazwa. Na sasa hivi tatizo limetoka alipo huku lipo mguu.
Amina.
Limekuja mguu huu.
Ndiyo.
Kuna kitu kinafunga mguu. Mungu ananiambia anaenda kufungua hatua zako leo. Nasikia Mungu anaenda kukuongeza cheo kwa sababu kuna vitu kazini kama haviko sawa.
Amina.
Kuna kitu unaenda kuongezwa.
Amina.
Ulitakiwa uwe kwenye cheo si kama afisa sijui juu.
Ndio.
Ulitakiwa kuwe juu.
Ndio, amina.
Nasikia jina Francis, sijui ni nani? Francis Mdogo wako.
Mdogo wangu.
Piga makofi, pigie Yesu makofi. Mungu amsaidie. Namuona Francis. Sijajua kama amewahi kunani, kuna wakati ana drive au la, kwa sababu namuona Ana gari.
Ana drive, ana gari, ana drive.
Naona ajali inatokea. Alafu kwenye kaburi, kwenye msalaba pale naona wameandika Francis. Alafu na herufi ya M sijui ni nini.
M la Mnyema.
Mnaitwa Mnyema. Eh?
Ndio.
Ulimi wako ni Mnyema. Naona Francis wameweka M pale kwenye kaburi, wameweka nukta. Elfu moja can I prophesy? Sasa hizi ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Mwezi wa tano, mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi. Wa kumi tarehe 14 mwaka huu. Mwezi wa 10 tarehe 14 namuona Francis ana drive. Alafu naona lori la Scania. Wanakutana na lori la Scania, alafu naona baada ya siku chache hatunaye tena. Na kuona huko msibani ni kama vile unashughulika na vitu fulani, unashughulikia hayo mambo. Sasa sikia, naeleza ninachokiona, niko mbele ya wakati. Ila haina maana kwamba hicho kitu hakiondolewi.
Ndio.
Mungu akitupa wakati wa kusafiri tunaweza kuondoa. Kwa hiyo tunasafiri, tunaenda kuondoa kilichopo mbele. Now we are traveling, tunaenda kuondoa kilichopo mbele.
Amina. Amina.
Ninakuona wewe msibani kwa sababu wewe ndo kama baba.
Na huyo nilimsomesha mimi huyo Francis.
Wewe ndo kama baba ambaye ndo kama wanakuangalia wewe kwenye familia.
Na mimi ndio nilikuwa baba yake wakati anafunga ndoa.
Wakati anafunga ndoa.
Ndio.
Basi Mungu anasema Francis hatopata ajali katika jina la Yesu.
Amina.
Kati yako si nani, ni nani mwenye watoto wanne lakini mmoja hayupo? Ni kama hayupo.
Mimi ndio na watoto wanne.
Wewe ndio una watoto wanne. Kati ya watoto wao kuna mmoja ambaye hayupo. Yaani sio kwamba amefariki, yaani hayupo karibu nao wengine.
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko Sumbawanga.
Yuko Sumbawanga. Anasoma, anafanya nini?
Anasoma.
Okay, kuna kitu ambacho kinaendelea kwa mtoto wako. Kuna roho ya uchawi ambayo inapita kwa mtoto wako mmoja ambaye nimeona kuna watoto wanne lakini mmoja hayupo pamoja na wengine. Mwombee sana huyo mtoto because naona akipigwa attack ya nguvu za giza anaamka, na wakati anaamka amejikojolea, afa anakuwa haelewi imetokeaje.
Ndio.
Si yeye sinamtokea hivyo, umri unaenda, lakini anaamka ile hali inakuwa imejitokea.
Ndio.
Huyo mtoto wako ametupiwa uchawi asifike mbali kimasomo, ili aje kuacha shule kwa ajili ya aibu, kwa sababu namuona anaingia form 1, form 2, form 3 akichagua masomo ya sayansi, ana akili, ana uwezo mzuri, akitaka kuchagua masomo ya sayansi kusomea vitu fulani, lakini kuna nguvu imetupwa mbele yake ili aache shule kwa ajili ya aibu, kwa sababu mpaka anafika form 3 naona roho ya kutaka endelee kujikojolea kitandani inaendelea kumvaa. Mungu anamtumia uponyaji mahali alipo.